Tumeambiwa na haya sio siri kwa sababu hata ninyi mnasikia sikia huko. Tukaambiwa kuna watu wanafanya hivi na hivi, wanafanya hivi na hivi. Tumefuatilia tukajiridhisha, wapo wabaya, maadui wa taifa letu, wanafanya fanya michezo ya aina hiyo. Wanataka kuwatumia vijana wa Kitanzania kwa maslahi yao binafsi. Kama serikali ambao tuna wajibu wa kulinda nchi yetu, tuna wajibu wa kulinda maisha ya Watanzania, tuna wajibu wa kulinda rasilimali za Watanzania. Hatuwezi kupuuza jambo la aina hii. Kuna wengine ambao tumeshawakamata. Wapo ambao wao wanalipwa, wanataka wawaandikishe vijana wa Kitanzania wawapeleke barabarani, na wameleta na watu wa kuwapiga vijana wa Kitanzania ili baadaye waichafue nchi yetu. Haya mambo hatuwezi tukaruhusu. Kuna kijana mmoja wilaya moja, kila mwezi analipwa milioni 3 kwa ajili ya kushawishi na kusajili vijana waingie barabarani. Anafanya hayo yote. Wale wanaomlipa wana faida gani na nchi yetu? Wanataka kunufaikaje na hayo wanayoyapanga? Haya mambo lazima Watanzania tuambizane ukweli. Kuna watu wana nia mbaya na nchi yetu. Mwingine analipwa milioni 5. Na tulipomuuliza ametoa siri nyingi tu. Anatumwa na wale wanaomtuma tunajua waliko pia. Na wale wanaomtuma na wao wanafugwa, wanalipwa kwa ajili ya shughuli ya aina hiyo. Na ndio maana kila siku wanaweka mikakati ya uhalifu, wanapanga siku zenye matukio ya kukusanya watu. Ndio maana siku ile moja yule akakamatwa wakiwa wametangaza Disemba, tarehe 9 Disemba, moja akakamatwa pale mpakani akiingia na mabomu. Mabomu ya nini? Walikuwa wanajua watu wakishasambaa wawarushie, alafu baadaye lawama ziende kwa polisi, lawama ziende serikalini, nchi ichafuke, watimize malengo yao. Watanzania, hii michezo tuikatae na wala tusipe nafasi.
Katika kila mtaa, katika kila uwanja wa michezo, katika kila tukio linaloandika historia ya taifa letu, kuna simulizi linalosubiri kusikika.
Kuna sauti inayotafuta kusikizwa. Kuna ukweli unaohitaji kuonekana.
Kuna taarifa ya dharura inatoka hapa studio.
Kutoka kwenye hamasa ya michezo hadi burudani inayogusa mioyo ya watu, kuna jukwaa moja linalosimama katikati ya yote hayo. Karibu Global TV, sauti mpya ya Tanzania inayoaminiwa na wananchi, inayofuatiliwa na viongozi, inayoheshimiwa. Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.